Yes, niko na mtu mwingine ambaye wakati Wimbi series inatengenezwa ameplay part kubwa. Sisi tumezoea kumuita Brother Biggie, nafikiri hilo ndo jina lake maarufu sana, kwa sababu watu wote Empire Lokoma kutana naye Brother Biggie, Brother Biggie, Brother Biggie, heshima yako.
Marahaba, niko poa kabisa.
Uko poa? Mimi nataka tuanzie hapa. Best moment yako wakati unashoot series ya Wimbi ni ipi?
Kuna clip moja ambayo Mlela amelala kwenye gari, hiyo ndo best kwangu.
Okay, na ambayo ni worst kwamba da, yani ili kuletea miayusha kiasi kwamba ikakuumiza kichwa utaisahau.
Hivyo moja tulikuwa tunashuti na doli, alafu sehemu tulikuwa tunashuti haiko vizuri, kwa hiyo tulishuti, alafu tukati tulikuwa tuna track na ile doli ikazunguka, kwa hiyo ikatutoa kwenye reli. Hiyo kwangu ndo changamoto.
Okay, leo tuko tunafanya premiere na tushaona episode ya kwanza ya Wimbi series. Wewe kama mtu ambaye ulishiriki kwa namna moja au nyingine na kwa ukubwa kabisa, unafikiri tumeenda kuweka alama gani kwenye industry yetu ya filamu?
Mimi nasema maneno kila mtu anaongea, lakini tuache kazi ziongee, kwa sababu mimi nitasema cha kwangu kizuri kuliko cha kwako, lakini na wewe cha kwako utaona kizuri kuliko cha mwingine. Ila mimi nasema kadri ushindani unavyokuwepo ndo tunavyozidi kupanda. Tuache kazi ziongee.
Tuache kazi ziongee. Hayo ni maneno ya Brother Big, kumuita hivyo. Mimi nataka pia nikuulize kwa sababu wewe ni umefanya series nyingi from this. Nataka pia nipate kufahamu wewe utofauti unauona upi kutoka kwenye series hii ambayo ni ya kwetu tumepremiere mpya na ambazo zimewahi kufanyika.
Napenda kuongelea ambacho ni cha kwetu, na kwa Lokoma wanabadilika. Kuna series ambazo ziko low, kuna series ambazo ziko high. Yaani kwamba nasema kwenye upande wa mwangaza, kwa sababu mimi ndo upande niliokuwa nao, kutokana na director anataka nini, lakini wenzetu wanafanya. Ila ndo maana nasema tuache kazi ziongee, kwa sababu nitakapoongea ina maana nitaonekana yule anajifanya ana taaluma sana, lakini watazamaji wanaona. Mimi nasema watazamaji waendelee kuangalia ubora. Lokoma tunafanya kazi, hatutaki maneno mengi, ila wapo wanaofanya pia kazi, hatukatai, lakini tuangalie ubora wa kazi.
Huyu ni Brother Biggie, mtaalamu wa light. Sawa brother, tukiwa tunamalizia, tuko live Lokoma TV hapa, unaweza kuzungumza nao chochote ambacho hawajakijua au kipo kwenye series ya Wimbi na unataka pia wakifahamu kutoka kwako, mtaalamu wa lights na nini, lakini pia na Wimbi kwa ujumla.
Kikubwa Wimbi inafundisha, inaelimisha, inasikitisha, inahuzunisha na mengi. Kuna changamoto zimo na mazuri yamo, ila salute kwake Sabri Juma, mwalimu wangu, sitamsahau daima, kwa sababu alichokipandikiza kwangu ndio kinachofanya kazi leo.
Sabri, najua ataiona na ataisikia. Thank you for your time, Brother Biggie.
Asante.
Anaitwa Brother Biggie, mtaalamu wa lights. Yeah, mataataa yote ambayo yameonekana pale kwenye series yetu ya Wimbi, yeye kwa namna moja au nyingine ame make sure vitu vyote vinaenda sawa.